Mama Zamzam.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue fursa hii kuambia wabunge wote Happy New Year. La pili, Mheshimiwa Spika, niweze kutoa rasmi rambirambi zangu kwa familia yako Mheshimiwa Spika na ndugu yetu Mheshimiwa Timothy kwa kumpoteza mama. Mwenyezi Mungu amhifadhi na wema. Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii kuweza kuwapongeza wote ambao wameteuliwa katika commission ya CRC, Mheshimiwa Spika, na pia niweze kueleza kama walivyoeleza wenzangu kuwa Mheshimiwa Spika, naomba Bwana Sammy Chepkwony akiingia kwenye kiti hichi aweze kuangalia maslahi ya Wakenya wote, Mheshimiwa Spika. Na kama walivyosema wenzangu, Mheshimiwa Spika, wabunge huwa tunapata mtihani mkubwa sana wakati ambapo tunaongezwa mshahara. Mheshimiwa Spika, ifahamike kuwa mbunge ana kazi kubwa sana, na mimi Mheshimiwa Spika niseme katika wabunge sijui mimi ndio maskini, manake hutoa zote mpaka nikabaki sina hata sumni. Na kwa sababu Wakenya wana matatizo mengi, Mkenya yeyote akiona mbunge anajua bili ya hospitali nitaenda kwa mama kaunti, yule ambaye ana msiba nitaenda kwa mama kaunti, yule ambaye ana matatizo yote ile nitaenda kwa mama kaunti. Na sasa kuna pia mapya tena, Mheshimiwa Spika, unapata wale watoto wetu ambao wamepata safari ya kwenda nje kutafuta kazi, inatakiwa kamishna. Mheshimiwa Spika, sisi wabunge ndio tunafuata, na si pesa kidogo, 200,000, 150,000. Na ndio maana mimi hata nilikuwa nasema hawa ambao wanashughulika na Youth Fund si waweze kuchukua hawa vijana wawape hizi pesa, wakienda hata waweze kulipa ngaa na sisi tuweze kupunguziwa mzigo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kuambia hawa makamishna, Wakenya wamehangaika sana wakati wa kupata mishahara yao, waweze kuangalia, manake ndio imeleta sintofahamu. Na yule alotoka, Mheshimiwa Spika, aliweza kututangaza hadharani wakati ambapo hata jumba hili lilikuwa limeingiliwa na Gen Z, tukachomoka mbio, Mheshimiwa Spika. Sasa bado tunafikiria yale machungu, tena unapata unawekwa kwenye gazeti kuwa umeongezwa mshahara 7,000, Mheshimiwa Spika. Hiyo 7,000 tulitukanwa mpaka mwenzangu akanilazimisha kwenye mkutano mmoja tukatae huo mshahara, Mheshimiwa Spika, wakati ambapo iko kwenye sheria, lakini ni kwa sababu maisha yetu ilikuwa hatarini na Wakenya wengi walikuwa hawafikirii kuwa huyu ni mbunge, ana hili na lile, anatusaidia hapa na pale. Ile 7,000 si kitu kwenye nyongeza, lakini ilibidi Mheshimiwa Spika tuende mbio kwenye mikutano tukatae, tuseme sisi hatukubali huu mshahara, lakini ndani ya roho zetu tulikuwa tunatamani hata tuongezewe zaidi, manake mambo ni magumu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikimalizia nataka kusema hivi, ndani ya bunge hili tuliweza kupitisha hawa wazee wa mitaa ambao wanafanya kazi kubwa sana kule mashinani. Hawa ndio polisi, hawa ndio majaji kule, hawa ndio wanajua nani amepotea, hawa wanajua mtoto wa nani amepotea, hawa wanajua nyumba gani watu wamepigana, twende tukasuluhishe. Mheshimiwa Spika, wazee wa mitaa wanafanya kazi ngumu sana hata kushinda sekta nyingine yoyote, Mheshimiwa Spika. Na tulipitisha hapa kuwa waongezewe mshahara, lakini haijafanyika. Namuomba ndugu yetu Sammy Chepkwony na timu yake waweze kufikiria wazee wa mitaa, waweze kupewa angaa hata kidogo kama tulivyoona watu wa CHP wakipewa, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, mimi napenda kusema pia kuna wale retired councillors tulipitisha pia katika bunge hii hapo nyuma kuwa waweze kupata nao kidogo kiinua mgongo, lakini mpaka sasa wale councillors walioretire, na kila siku wananipigia simu kulizungumzia hili, ilipita hapa bungeni lakini bado haijakuwa affected na mpaka sasa hakuna kitu wanapata, Mheshimiwa Spika. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nawaomba hawa waweze kushikana na Wakenya wote, wajue daktari, wajue mwalimu, wajue mbunge, wajue mfanyikazi yote yule wa serikali, kwa sababu maisha yamepanda sana. Kila bidhaa zikiongezeka utapata mshahara uko pale pale. Kwa hiyo wakiweza kuongezea mshahara, waangalie kutoka yule civil servant wa kule chini mpaka yule wa juu, wakipata kiinua mgongo kidogo itaweza kuwasaidia, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi nawapongeza, nasema washike kazi.
Kazi, wafanye kazi, waweze kuinua Wakenya wote kwa pamoja bila mapendeleo na wasipendelee wabunge, manake sisi ndio watu wachapwa fimbo sana. Ikiwa mshahara unaongezeka, watu wengine huwezi kuona umewekwa ama unajadiliwa kwenye magazeti, lakini mshahara wa mbunge tunachapwa fimbo na hata sijui huwa tumekosea kitu gani. Manake pia utapigwa fimbo na ukirudi nyumbani, mtu ana matanga, utasikia mama kaunti tuna msiba hapa. Mtu wengine mpaka birthday wanakuambia tusaidie birthday, umeona? Kwa hiyo tukiongezewa mshahara wa Kenya, mimi nawaomba na sisi mtuelewe, manake huwa tunakuja kwenu na hizi pesa pia twala na nyinyi wananchi, hatuli peke yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Thank you. Honorable members, I can see the contributions are tautologous.